Nikiwa najaribu kuangalia yale ambayo yanatokea Ukraine yanayochukua headline kwenye vyombo vya habari, lakini moja ya kitu ambacho kinachukua headline kwenye vyombo vya habari ni kuhusu jinsi wa Ukraine wanavyolinda nchi yao. Najua utaona wanajeshi wa Ukraine wakipiga doria katika siku ya 5 ya uvamizi wa Urusi, lakini picha zingine utaona vikosi vya Ukraine vikipiga doria kwenye mitaa katika medani ya Maidan. Lakini kuna picha pia inamuonesha mbunge wa Ukraine Yurash mwenye umri wa miaka 26 alishika silaha kulinda mji mkuu wa Kiev. Lakini nikwambie kuna picha inaonyesha wajumbe wa vikosi vya ulinzi wa maeneo ya Ukraine wakitengeneza vilipuzi, yaani vimiminika vinavyoweza kuwaka moto kama vile petroli na vilevi, vinamwagwa ndani ya glasi na kuongezewa mafuta ya injini. Mchanganyiko huu unaitwa Molotov cocktail. Kipande cha nguo huwekwa ndani yake ili kuning'iniza chupa. Nguo huyoyuka ndani ya kimiminika. Mchanganyiko huu wa Molotov hufanya kazi ya kilipuzi katika kipindi cha dakika moja. Ni rahisi kutengenezwa na kutumiwa na wahalifu, waandamanaji, magaidi na hata jeshi wanapopungukiwa silaha. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wa kule Ukraine wamekuwa wakitengeneza baadhi ya silaha za kujilinda. Vita inaendelea kulindima kati ya Ukraine na Urusi. Sasa msafara wa magari ya kijeshi ya Urusi wenye urefu wa kilomita 64 unaelekea mjini Kiev. Picha za satellite kutoka kwa kampuni ya teknolojia ya Maxar zinasema kwamba ripoti za mapema zilizosema kuna msafara wa magari ya kijeshi ya Urusi una urefu wa kilomita 27 sio za kweli. Ukweli ni kwamba msafara huo wa magari ya kijeshi una urefu wa kilomita 64 kulingana na Maxar. Kampuni hiyo iliongeza kwamba picha mpya ardhini zilikuwa zinaonyesha wanajeshi walio ardhini na helikopta za kutekeleza mashambulizi kusini mwa Belarus, ikiwa ni chini ya maili 20 kutoka mpaka wa Ukraine. Mbinu ya msafara huu mkubwa wa wanajeshi wa Urusi umetoa maana mpya ya kutisha kwa mtazamo wa ulimwengu. Kila mtu duniani anaweza kuona kwamba msafara huu uko njiani. Kuna hata ripoti kwamba unaimarisha kabla ya kufika jijini. Ongezeka hofu hii ni ripoti zinazokuja kutoka sehemu nyingine za Ukraine kwamba Urusi inazingira maeneo yenye watu wengi kwa kutumia mbinu za enzi za kati, maeneo yanayozunguka na kuwanyima chakula, maji na vifaa muhimu. Wakati uvamizi huu ulipoanza, kulikuwa na matarajio kwamba ingekuwa ni suala la siku tu, hata suala la saa kadhaa kabla ya jeshi kubwa la Urusi kuingia Kiev. Ni siku 6 sasa na Ukraine bado imesimama. Imesimama kwa sababu ya upinzani uliowekwa na jeshi la Ukraine kwa kutumia silaha na risasi za magharibi, lakini pia inalindwa na wananchi ambao wanachukua bunduki kusain kwa vikosi vya ulinzi vya jirani na kwenda hadi mstari wa mbele. Lakini hakuna ubishi kwamba msafara huu hata kama unazidi kukaribia na milipuko inazidi kukaribia, walikuwa hasa kwenye ukingo wa jiji. Jana usiku palikuwa karibu sana na hivi kwamba jengo lao wenyewe likatikisika.